Safi! Ndugu makamu mwenyekiti wa chama, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa sana wananchi wa Same Mashariki, asanteni sana kwa kufika kwenye mkutano wetu wa hadhara na kuhudhuria kwa wingi. Asanteni sana kwa kuendelea kukiunga mkono chama cha ACT Wazalendo. Kwa hali hii tulionayo hapa leo, mimi ninaamini Oktoba tunakwenda kufanya nini? Kulinda kura na tutakuwa washindi. Kabla sijaendelea, kwa heshima kubwa sana, chama kilishaanzisha mchakato wa kupata wagombea watiania kwenye majimbo, kwenye kata mbalimbali na hata urais wa Jamhuri ya Muungano, urais wa Zanzibar na uwakilishi. Hapa Same tumepata mtiania ambaye sote tunaamini itakapofika muda mwafaka atakwenda kuomba ridhaa yenu kwenye kampeni, lakini mioyoni mwetu tunajua tumepata mtiania ambaye ni mtiania jembe, mtiania ambaye amekuwa gwiji la maendeleo, mtiania ambaye hajatetereka kushirikiana na watu wa Same Mashariki kuleta maendeleo, na siku zote amekuwa mstari wa mbele kuwapigania watu wa Same Mashariki. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo naomba nimuunge mkono, nimtamke rasmi kwa sababu yuko peke yake, mumuunge mkono, tutafika tena na tena na tena kwa ajili ya kampeni. Same mmelamba dume, hongereni sana. Naomba ni kwa heshima sana nimtaje Mheshimiwa Mama Nagi Kaboyoka ambaye mbunge anayesubiri kuapishwa. Same safi! Asanteni sana. Tunaelewa umuhimu wa mwaka huu, tunaelewa umuhimu wa sisi kufanya kazi pamoja kulinda kura. Tumeshaeleweshana kama watu wa mikakati wa chama kwamba mchakato wa kulinda kura unaanza leo na sio kusubiri mpaka siku ile ya kupiga kura. Hatuna shaka mtakwenda kufanyia kazi bila wasiwasi. Sisi tunajua hapa patakuwa ni moja ya maeneo ya kwanza kabisa kutangazwa ushindi siku itakapofika. Sisi tunasema tumeendelea, tutaendelea kusimamia haki ya mwananchi wa Tanzania kulinda thamani ya kura bila uoga, haki ambayo Chama cha Mapinduzi kimejivunia kuipora. Na sote tunajua Oktoba, Novemba 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi kiliona kwamba ni sifa kubwa sana baada ya kutufanyia rafu na uni mwingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, kuja mbele ya wananchi na kujivunia jinsi walivyopata asilimia 99.1, huku wakitambua kwamba wananchi wameona namna wanavyoendelea kupora haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka. Na kuanzia wakati huo mpaka leo hii tunapozungumza hapa, Chama cha Mapinduzi hakitaki kusikia wala hakijafanya jitihada zozote kuhakikisha kwamba uchaguzi tunaoendea unaenda kuwa huru, haki na unaoaminika. Wao wanafikiri watarudia michezo ile ile ya Novemba 2024 na itawaletea matokeo yale yale waliyopata. Sisi tunawaambia tumejipanga, tumejizatiti, hatuendi kwenye uchaguzi kibubusa, tunakwenda tukiwa na mikakati, tunakwenda kusimama kidete na wananchi, na tunasema atakavyolala ng'ombe ndivyo atakavyo chinjwa.
Atakavyolala ng'ombe ndivyo atakavyochinjwa. Wananchi wamekichoka Chama cha Mapinduzi na watakwenda kutumia jukwaa la uchaguzi kuwaonyesha namna walivyokichoka. Watakwenda kutumia jukwaa la uchaguzi kusemea changamoto za Watanzania, ikiwemo wakulima wa tangawizi wa Same, ikiwemo vijana ambao hawana ajira, kina mama tuliokosa sehemu salama ya kujifungulia, wazee wanaokosa matibabu, wazee na wastaafu wanaopunjwa pension. Tunakwenda kwenye uchaguzi tukijua kwamba tunatetea haki ya Mtanzania, haki ya msingi, haki ya kikatiba, haki iliyopiganiwa na wazee wetu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na sauti kwenye kuwapata viongozi wetu. Mwaka 2024 Novemba zilitengwa bilioni 254 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, fedha ambazo zilienda kuteketea na kusaidia uporaji wa demokrasia na haki za wananchi. Tunaikumbusha serikali na tunaitaka trilioni 1 iliyotengwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu, fedha ambazo ni jasho la Watanzania, fedha ambazo ni michango ya kodi zetu, michango ya jasho letu na kazi zetu, zikatumike kwa usahihi kutuletea chaguzi huru na haki na chaguzi zinazoaminika. Lakini pia ninamkumbusha tena Rais Samia ambaye amekuwa akililia uwepo na amani na utulivu kwamba amani ni tunda la haki. Tulitegemea miaka 4 ya utawala wake angewekeza na angefanya kazi kuhakikisha Watanzania wanarudishiwa haki zao za msingi, ikiwemo haki ya kuchagua viongozi wao. Lakini wao wanaibuka dakika za 90 wakiililia amani. Amani ni tunda la haki, lazima haki itendeke na ionekane ikitendeka. Haitakuja kimiujiza. Yoyote yule anayetaka nchi yake iendelee kufanikiwa kwa uwepo wa amani, ni lazima afanyie kazi swala la haki, na watu waone kwamba kweli inatendeka, na watu waone kwamba kweli haki zao zimerudishwa na sio vinginevyo. Watu wa Same Mashariki, kazi ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi tutakwenda kuifanya kwa kujiamini kabisa. Lakini ninaomba niwakumbushe, kazi hii inamhitaji kila mmoja wetu. Sisi kama wanachama wa ACT Wazalendo na wale wengine kutoka vyama vingine vyote, kila mtu ambaye anaitakia mema nchi yetu anatakiwa aungane na sisi kwenda kuhakikisha tunaiondoa na kukishinda Chama cha Mapinduzi ambacho kimeshindwa kutekeleza wajibu wake kwa miaka 60 sasa ya kumletea Mtanzania maisha bora ambayo kila siku imekuwa ikiahidi, lakini hakuna kinachofanyika. Taifa la wote, Oktoba, Oktoba. Kazi yetu kubwa ni kuendelea kuitetea na kuilinda demokrasia. Ndiyo moja ya misingi iliyokianzisha chama hichi, kwamba sisi tutasimama kidete kuhakikisha demokrasia ya kweli na kuilinda inapatikana nchini kwetu. Na sisi ACT Wazalendo tunasema hatushiriki uchaguzi kupata vyeo tu, tunashiriki uchaguzi kupata viongozi bora, viongozi watumishi wa wananchi. Na hata tutakapokamilisha uchaguzi, tutaendelea kufanya kazi ya kuleta mabadiliko, kutetea nchi hii, kutetea jamii yetu na kuhakikisha tunapata mabadiliko ya kiuchumi, kijamii na kisiasa. Same Mashariki safi! Same Mashariki mpo? Watu wa Same Mashariki, Mwaka huu ni mwaka muhimu sana kwetu. Ni mwaka ambao anahitajika asitumwe mtoto dukani. Wote tuwe sehemu ya mchakato huu wa uchaguzi mpaka siku ya mwisho, na tuhakikishe kwamba tunapiga kura na tunalinda ushindi wetu. Oktoba, Oktoba, linda kura. Asanteni sana watu wa Same Mashariki, ninawashukuru.